Uongozi kwa mwalimu Benchikha.
Hakuna.
Ahmed, tuliona video zikisambaa ukiwa unashangilia ukiwa uwanjani kule Cairo, na watu wengi wakawa wanajiuliza labda ile video unashangilia ulikuwa unapewa taarifa kuhusiana na watu ambao walitoka kwenye michuano fulani, labda sijui unaweza ukaweka sawa, maana imezua taharuki mtandaoni kuhusu ile video yako ambayo kuonekana ukishangilia.
Yaani mimi kushangilia izue taharuki. Mimi nafurahia maisha yangu. Sasa kwa nini nisifurahie maisha yangu?
Wanasema ulikuwa unawacheka.
Nimewacheka. Na lazima niwe very clear kwamba nimefurahi mno nyuma mwiko kuondolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Nimefurahi to the maximum. Ni kitu ambacho siwezi kujificha. Nimefurahi kwa sababu kuu moja. Nilitaka waone ni ngumu kiasi gani kuvuka hatua ya robo finali kwenda hatua ya nusu finali. Na tena wao washukuru Mungu wamecheza na timu ambayo haina uzoefu wa kutoka robo finali kwenda nusu finali. Hawana uzoefu Mamelodi, na huo ndio kweli. Mamelodi wanaishiaga robo finali. Mamelodi na sisi tunafanana, wanaishiaga robo finali. Akitokea amekutana na katimu kadhaifu, ndio Mamelodi huwa ana advance kwenda hatua ya nusu finali. Lakini kwa miaka mitano mtawalia Mamelodi ameishia hatua ya robo finali. Msimu uliopita akabahatisha akavuka kwenda hatua ya nusu finali, na msimu huu kamwokota huyu aliyomwokota kampeleka hatua ya nusu finali. Kwa hiyo washukuru Mungu wamekutana na timu ambayo haina uzoefu kutoka hatua ya robo finali kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo nitaka waone ni ngumu kiasi gani, na hii ni ligi ya wanaume kweli kweli. Nitaka nione ni ngumu kiasi gani kutoka robo, waone ni ngumu kiasi gani kutoka robo finali kwenda nusu finali, kwa sababu ilifika point wakawa wanatubeza kwamba wao wenyewe kila siku mnaishia robo finali. Kwa hiyo nitaka na wenyewe wakwamie hapo ili waone ni ngumu kiasi gani, na Mwenyezi Mungu amewaonesha. Wameanza kulialia na barua, mara sijui anapeleka posa, mara shughuli yao imeishia hapo. Kwa hiyo nilihitaji waone kwamba huku kuna nyakati mambo yanakuwa magumu kwenye kila eneo. Simba Sports Club mara zote ambazo tumeishia robo finali, sio kuna wakati tulizidiwa ubora, kuna wakati mambo yalikuwa magumu from nowhere. Simba tumecheza robo finali moja, wao washukuru Mungu VAR ilikuwa inafanya kazi. Sisi tumecheza hiyo robo finali moja, VAR haifanyi kazi. Yaani ilikuwa inafanya kazi kwenye matukio ya mnyama tu. Yaani ukifika muda mnyama anatakiwa kuadhibiwa, ndio VAR inakwenda kufanya kazi. Inachunguliwa, ikaonekana Mugalu amecheza faulo, akaja akapewa kadi nyekundu. Likapatikana goli, tunamwambia refa nenda kaangalie VAR, refa amekula buyu. Kwa hiyo waone kuna wakati mnyama Simba Sports Club tumewahi kutolewa kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika, sio kwa sababu ya ubora, ni kwa sababu hii ni ligi ya kiume. Kwa hiyo walivyotolewa, kusema kweli nimefurahi ili wapate picha halisi.
Ahmed, wanasema wiki nzima walikuwa wanasisitiza for solidarity forever. Wanasema kwa mtu kama wewe hukutakiwa kuwacheka.
Ahmed, ile goli ambalo lilikataliwa kama ulishuhudia labda Sio goli, sio goli, sio goli.
Sio goli bana, alijakataliwa. Goli alikataliwa.
Amesema ilidundia ndani. Amesema imepigwa ikagonga juu ikadundia ndani hivi.
Tukianza kuhesabu hayo magoli, huyu bwana hawezi kuwa bingwa. Nakuhakikishia.
Hata ubingwa tunamtoa.
Nitaanza kukuhesabia incident hapa, tutakesha. Lakini kwa ufupi tu, kama goli la Obrey Chirwa pale Kaitaba halikuwa goli, basi na hilo haliwezi kuwa goli.
Sio goli. Ahmed, tumalize sasa. Baada ya kutolewa huku kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kumtoa Al Ahly ili kuweza kufuzu nusu fainali. Sasa hivi nani tunamtangazia vita? Nani atakayekuja mbele lazima tummalize?
Kwa sasa tumemalizana na ligi ya mabingwa Afrika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yaliyo mema tunabeba na yale yaliyokuwa na udhaifu ndani yake tunaachana nayo, na yote kwa ujumla tunakwenda kuyatengeneza ili kuwa na msimu bora wa mashindano. Tumetolewa na Al Ahly ambapo huwezi kujilaumu kwa namna yeyote yule. Ukipangwa na Al Ahly unachofanya ni kupambana kumtoa, na yeye anapambana kuendelea hatua inayofuata.
Inawezekana tunazungumza mengi kuhusiana na Al Ahly, amechoka, amefanyaje, lakini lazima ukumbuke yule ni Al Ahly, na miaka yote hii huwa anaonekana amechoka, lakini anakwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tumetolewa na timu bora sana Afrika, tumetolewa na bingwa mtetezi, tumetolewa na timu namba 1 barani Afrika, tumetolewa na timu ya karne ya Afrika, tumetolewa na kila kitu bora cha Afrika. Kwa hiyo kwa sisi kama Simba hatuna cha kujilaumu, tunajifunza namna gani mpira kikubwa unachezwa zaidi. Ukiangalia katika robo finali zetu zote mbili, nyumbani na ugenini, Simba tulikuwa bora sana kiwanjani, kwenye umiliki wa mpira na kwenye matukio yote, lakini mpinzani